John, man. Go away, jealous, man. Nikakulele femelo, yeah. Stay away, man. You better go rest, man. Away. Unjan, man. Go away, jealous, man. Nikakulele femelo, yeah. Stay away, man. You better go rest, man. Sikujua kama ulishamposa, ulishamposa, ulishamposa. Nikijua kama ulishamposa, ulishamposa, nikimposa. JJ, JJ, kumkole.
Eti niseme nsiseme, niseme nsiseme, urojo ana utamu kasali mama. Aye. Bye. Achino wala.
Haya, umepata kiongozi mzuri kwenye nyadhifa za kiserikali, lakini umepata raia ambaye ni koro kwenye wilaya yako. Kwa hiyo una bahati nzuri na una bahati mbaya kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Makame Ramadhani Mbanja, ambaye bila shaka yeye ni mwananchi mwenzangu.
Kweli kabisa.
Na ukishakuwa Yanga hauhitaji kujitambulisha sana. Muonekano wako tu unajionyesha kama wewe ni mwananchi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ukimtazama tu hata kabla hajasema neno unajua pembeni yangu amekaa mwananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, watendaji wengine wa ofisi hii ya mkuu wa wilaya, assalamu alaikum. Mengi mazuri ameshazungumza ndugu yangu AHMED Ally juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya uwepo wa sisi wasemaji wa klabu hizi kubwa za Yanga na Simba. Naamini mkuu wa wilaya kwenye ile pointi ya kusema sasa tunalichukua tamasha hili kutoka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa la wilaya na tunalipeleka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio tu Tanzania. Yanga wakishakuwa mahala na Yanga wanaiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunalichukua tamasha hili pia tunalipeleka kwenye level ya kimataifa. Kwa sasa hivi tunaamini kokote ambako klabu yetu Young Africans itazungumzwa, itatazamwa, basi bila shaka na tamasha hili la mama kama ambavyo umelisema litazungumzwa na watu watalifahamu. Hii itakuwa ajenda yetu kubwa kokote ambako tutakwenda, tutakanyaa kuhakikisha watu wanaifahamu Kizimkazi, watu wanaifahamu Zanzibar na vivutio vyake, lakini pia watu wanaifahamu Tanzania kwa ukarimu ambao tuko nao. Kwa haya machache, nishukuru kwa kutukaribisha na nichukue fursa hii kuambia zawadi yako ya jezi ipo. Sisi hatujakuja huku kuulizia chai mheshimiwa, tumekuja kukuletea jezi ambayo utaivaa na utapendeza. Ofisi ambayo mimi natoka ni ofisi ambayo rais wetu ni Engineer Hersi. Hizi njaa ndogo ndogo hakikisha kijana wake sina. Kwa hiyo nimeshiba vizuri, twende kwenye kuwajibika sasa. Asante sana.
Kwa hiyo hautakunywa.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutukaribisha na tukwambie tu kwamba tumefurahi kuja hapa. Ni kwa mara ya kwanza tunakuja huku Makunduchi Kusini, na tumefurahi kuwa sehemu ya hili tamasha. Hili tamasha kama ambavyo umesema sasa limeshahama kuwa tamasha la eneo fulani, na sasa linakwenda kuchukua taswira ya kuwa tamasha la kitaifa. Na linapokuwa tamasha la kitaifa, lazima watu wa hilo taifa tushiriki kwa 100%. Na ndio maana safari hii mimi na mwenzangu Ally Kamwe tukaamua kushiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ili kuliongezea thamani, lakini tunaamini kabisa wapo watu ambao wanashiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ni mashabiki wa timu zetu. Kwa hiyo tunakuja kuungana nao, kuja kufurahia nao ndani ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili sasa linazidi kuchanja mbuga, linazidi kutanua mbawa zake, na muda si mrefu linakwenda kuwa tamasha ambalo ndani yake linakwenda kubeba ajenda kubwa ya utalii. Wanapokuja watalii Zanzibar kutalii, lakini vile vile wanakuja kushiriki kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya pamoja kama watu wa Makunduchi Nguvu ya pamoja watu wa Unguja na nguvu ya pamoja ya watu wa Tanzania kuwekeza ili tamasha hili lizidi kuwa maarufu zaidi na lizidi kuvutia watu wengi zaidi. Ifike mahala watu wawe na shauku, mtu yuko zake Netherlands lakini ana shauku ya kuja kwenye tamasha la Kizimkazi. Na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye tamasha hili ni vitu vya kiutamaduni ambavyo vinapatikana katika eneo hili tu. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania kuendelea kulikuza tamasha hili ili kuendelea kuvutia watu wengi zaidi kuvutika kuja kwenye tamasha hili. Yapo mengi ambayo tumekuja kufanya kwenye tamasha hili, tutakwenda kuyazungumza kwenye eneo lake maalum. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu wa wilaya, maana huwezi kufika kwenye eneo la mtu alafu usiende kwa mwenyeji wako kwenda kujikabidhi, kwenda kuchukua baraka na kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo tumekuja kwako mheshimiwa, kuja kujitambulisha kwamba Simba na Yanga zipo Makunduchi, zipo hapa kwa ajili ya kushirikiana na wana Makunduchi kuja kuungana nao kwenye tamasha la Kizimkazi. Na jambo moja ambalo binafsi limenivutia sana, Makunduchi hii wilaya nzima lina Simba wengi sana. Tangu nimekuja tuko barabarani tunakuja, naona jezi za Simba tu, sijaona rangi nyingine. Hii rangi nimekuja kuiona hapa ukumbini, na tena ni bendera ya taifa, lakini kote huko Simba Sports imetamalaki. Kwa hiyo najiona kama niko nyumbani hapa, na ndio maana hata MC wa shughuli hii naye ni mwenzetu. Bwana, pole sana,
Maliza muda wako.
utayapata kwenye kitabu.
Maliza muda wako, maiki zije huku.
Kwa jamani, asanteni sana. Mengi zaidi kuhusiana na tamasha lenyewe la Kizimkazi tutakwenda kuzungumza kwenye platform yake. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu na tunashukuru kwa ukaribisho.